2024.
Kumbe tuko 25.
Matukio gani yalitokea kwa huo mwaka yakashangaza? Yani kitu gani ambacho kilishangaza sana kwa mwaka huo?
Tuanze na tukio la Kariakoo.
Kariakoo eh?
Yes, kwa lile tukio kwa mimi naishi gorofani jamani.
Nilijua ataanzia hapo tu. Yani unakumbuka tumeongelea kuhusu chuma.
Kitu kinampa hofu mpaka leo.
Jamani.
Unakumbuka tumeongelea kuhusu chuma iliyodondoka juu.
Tuanzie huko huko.
Yaani migorofa langu jamani lile. Bwana noma sana
Lile tukio nilihuzunika sana, lakini pia nilikuwa nafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mimi kama mwandishi wa habari, lakini pia kupata zile updates. Sasa nikiangalia naishi gorofani, nilikuwa na imagine, yani ni tukio ambalo mimi yani hisia, nilipata hisia kutokana na lile tukio kwa mara ya kwanza kwamba huyu fundi, nikampigia mwenye nyumba nikamwambia hivi
Engineer. Ukampigia engineer.
Wakati unapiga simu huko ndani huko nje.
Hebu ngoja kwanza. Hiyo nyumba umejenga, umepanga?
nimepanga mwenye nyumba ni engineer, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alijenga.
Umepanga. Lakini ikabidi umpigie engineer.
Nikamwambia, hello, mwenye nyumba wangu unaendeleaje? Hivi unakumbuka unakumbuka?
Bwana noma sana. Hii naipigia jingo.
Iko sawa. Iko sawa.
Iko sawa for real. Ukampigia engineer.
Nikamwambia engineer vipi? Poa. I say poleni, anaishi da. Poleni bwana. Hivi lakini nyumba yako uliimalizia vizuri? Unakumbuka yani finishing ilikuwaje? Akaniambia acha ujinga wewe bui. Nilikosa amani.
Unajua umeisha.
Nikasema na imagine kwamba kwa mimi nitadondoka, nitashindiliwa.
Eh.
Ni tunasema ni tukio la kusikitisha, lakini tunacheka hapa. Sisi ni tunafurahi kwa sababu ya comedy, lakini pia tunahuzunika kwa sababu
Yani story ulivyoileta wewe, yani ndo kitu ambacho kinatuchekesha.
Sisi tumecheka tukio lako. Kimetuchekesha.
na nilikuwa sikumbuki kama anaishi gorofani, lakini baada ya lile tukio kumbe na mimi ni mojawapo wa kuishi gorofani.
Tukio alituchekesha.
Kwa hiyo ni tukio ambalo kweli lilinishtua na nikacheka pia.
Kilikuchekesha.
Natoka nje kumbe niko gorofani. Ya, na niliwapigia simu nakumbuka. Nikamwambia Mwanaisha kumbe anaishi gorofani.
Nakumbuka.
Hana amani mpaka leo. Kila akiwaza gorofa tu.
Sina.
Na hivi umempa story ya chuma hapo ndo umemvuruga.
Aya.
Alafu sasa hivi kuna vyuma vinadondoka tu angani.
Lakini porini.
Mm. Mm.
Kenya kuna chuma kimedondoka angani, wanasema ni chuma cha rocket. Wanadhania kwamba ni chuma cha rocket, lakini kilichonifurahisha pia kwenye hiyo story, nimeenda kwenye uwanja wa comment. Mimi napenda kwenda kwenye comment pale. Watu wanakuambia mambo ya aliens kwamba hiyo chuma yani ni pete ya aliens.
Mm.
Unajua zile yani ni pete
Watu wakosagi vya kuongea.
Eh.
au wanakwambia labda usikute hiyo ni pete ya shetani tu yani.
Yaani anasema jamani kumbukeni nipo.
Ameibua. Chukueni 2025 nipo.
Kumbukeni nipo.
Kwa kama ni ya kwake wataanzia Kenya.
Tena kile ni kipete kidogo cha kidole kidogo.
Noma sana, noma.
Kumbukeni nipo.
Unajua binadamu wanatia mzaa kwenye kila kitu. Na